Utambulisho na hadhi ya Mungu mwenyewe. Mungu ndiye mtawala wa vitu vyote na anayeendesha vitu vyote. Aliumba vitu vyote, anaendesha vitu vyote na pia anatawala vitu vyote na kukimu vitu vyote. Hii ndiyo hadhi ya Mungu na utambulisho wa Mungu. Kwa vitu vyote na vyote vilivyopo, utambulisho wa kweli wa Mungu ni muumbaji na mtawala wa vitu vyote. Huo ni utambulisho unaomilikiwa na Mungu na ni wa kipekee miongoni mwa vitu vyote. Hakuna kati ya viumbe wa Mungu, wawe miongoni mwa wanadamu au katika ulimwengu wa kiroho, ambao wanaweza kutumia namna yoyote au kisingizio kuiga au kuchukua nafasi ya utambulisho wa Mungu na hadhi yake, kwa kuwa kuna mmoja tu kati ya vitu vyote anayemiliki huu utambulisho, nguvu, mamlaka na uwezo wa kutawala vitu vyote. Mungu wetu wa kipekee mwenyewe anaishi na kutembea miongoni mwa vitu vyote. Anaweza kufikia palipo mbali zaidi juu ya vitu vyote. Anaweza kunyenyekea kwa kuwa mwanadamu, kuwa mmoja wa wenye mwili na damu, kuonana ana kwa ana na watu na kushiriki na wao dhiki na faraja. Wakati huo huo, anaamuru vitu vyote na huamua hatima ya vitu vyote na njia itakayofuata. Zaidi na hayo, anaongoza hatima za wanadamu wote na njia za wanadamu. Mungu kama huyu anastahili kuabudiwa, kuheshimiwa na kujulikana na viumbe wote. Na hivyo, pasipo kujali uko katika kundi na aina gani ya wanadamu, kumwamini Mungu, kumfuata Mungu, kumheshimu Mungu sana, kukubali utawala wa Mungu na kukubali mipango ya Mungu katika hatima yako ndio uamuzi wa pekee na uamuzi unaofaa kwa mtu yeyote, kwa kiumbe chochote kinachoishi. Katika upekee wa Mungu, watu huona kwamba mamlaka yake, tabia yake ya haki, kiini chake na namna ambazo anakirimia vitu vyote ni za kipekee. Upekee wake unabainisha utambulisho wa kweli wa Mungu mwenyewe na unabaini hadhi yake. Na kwa hivyo, miongoni mwa viumbe vyote, kama kuna kiumbe anayeishi katika ulimwengu wa kiroho au miongoni mwa wanadamu angetamani kusimama badala ya Mungu, haingewezekana, sawa na kujaribu kumuiga Mungu. Huu ni ukweli. Ni mahitaji yapi kwa mwanadamu alionayo muumbaji na mtawala kama huyu ambaye aliye na utambulisho, nguvu na hadhi ya Mungu mwenyewe? Hili linapaswa kuwa wazi kwa kila mtu na linapaswa kukumbukwa nanyi, na ni muhimu sana kwa Mungu na mwanadamu.